والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية، أحمد بن عبد الحليم، أحمد ابن عبد السلام ابن عبد الحليم أو ابن عبد الحليم بن عبد السلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى. Anasema al-Imam Abu al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala يقول في كتابه العقيدة الواسطية: ويتبرؤون من طريقة الروافض الذين يبغضون الصحابة ويسبونهم، وطريقة النواصب الذين يؤذون أهل البيت بقول أو عمل، ويمسكون عما شجر بين الصحابة، ويقولون إن هذه الآثار المروية في مساويهم منها ما هو كذب، ومنها ما قد زيد فيه ونقص وغير عن وجهه الصريح، والصحيح منه هم فيه معذورون، إما مجتهدون مصيبون وإما مجتهدون مخطئون، وهم مع ذلك لا يعتقدون أن كل واحد من الصحابة معصوم عن كبائر الإثم وصغائره، بل يجوز عليهم الذنوب في الجملة، ولهم من السوابق والفضائل ما يوجب مغفرة ما يصدر منهم إن صدر، حتى إنه يغفر لهم من السيئات ما لا يغفر لمن بعدهم، لأن لهم من الحسنات التي تمحو السيئات ما ليس لمن بعدهم. وقد ثبت بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم خير القرون، وأن المد من أحدهم إذا تصدق به كان أفضل من جبل أحد ذهبا ممن بعدهم. ثم إذا كان قد صدر من أحدهم ذنب فيكون قد تاب منه أو أتى بحسنات تمحوه، لقوله تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات، أو غفر له بفضل سابقته أو بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم الذي هم أحق الناس بشفاعته، أو ابتلي ببلاء في الدنيا كفر به عنه. فإذا كان هذا في الذنوب المحققة فكيف الأمور التي كانوا فيها مجتهدين؟ إن أصابوا فلهم أجران، وإن أخطأوا فلهم أجر واحد، والخطأ مغفور. ثم إن القدر الذي ينكر من فعل بعضهم قليل، نزر مغفور في جنب فضائل القوم ومحاسنهم من الإيمان بالله ورسوله والجهاد في سبيله والهجرة والنصرة والعلم النافع والعمل الصالح. ومن نظر في سيرة القوم بعلم وبصيرة وما من الله عليهم به من الفضائل علم يقينا أنهم خير الخلق بعد الأنبياء، لا كان ولا يكون مثلهم، وأنه الصفوة من قرون هذه الأمة التي هي خير الأمم وأكرمها على الله عز وجل، Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kuelezea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango unaozungumzia mawqif ahli sunnati min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, msimamo wa ahli sunnati wal jamaa kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mengi tuliyoeleza, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anaendelea kutufafanulia kwa kusema kwamba ahli sunna wanatabarra, wanajitenga, wanajitakasa, hawakubaliani na njia ya Rafidha ambao wanawabughudhi masahaba na kuwatukana. Ahli sunnati wal jamaa wanajiepusha na kujitenga, yatabarraun, wanatabarra min tariqati rawafidhi, wanajiweka mbali, wanajitakasa na njia waliopita marawafidh, yani mashia, alladhina yubghidhuna as-sahabata wa yasubbunahum, ambao wanawabughudhi masahaba na kuwatukana. Hili tumelizungumzia katika darsa iliyopita, tukataja mifano ya mambo ambayo wao wanayafanya ni ushahidi wa wazi unaonyesha kwamba wanachuki na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo ni mengi, mpaka Sheikh pia vile vile Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akashauri kwamba man arada ma'rifata ma hum alayhi min ad-dalal falyaqra fi kutubihim wa fi kutubi man radda alayhim, anayetaka kujua yale walionayo katika upotevu basi na asome vitabu vyao na vitabu vya watu ambao wamewarudi wao. Tukataja baadhi ya vitabu vyao ambavyo ukitaka kujua kwamba kweli wanachuki na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ukirejea vitabu hivyo utakutana na mambo hayo, ile chuki utaiona. Kadhalika upande wa pili, Ahlu Sunna yatabarrauna vile vile wa tariqata an-nawasibi, kadhalika wa tariqati an-nawasibi, wanajiepusha na njia ya nawasib, alladhina yu'dhuna ahla albayt, ambao wanawaudhi ahli albayt biqaulin au amalin, ima kwa kauli au na amali, ima kwa kauli au kwa amali. Anakusudia kwamba ahli sunnati wal jamaa hawakubaliani na njia ya kundi la watu linaloitwa an-nawasib. Nawasib ni watu ambao walikuwa wakifanya uadui wa wazi wazi tena wa maksudi dhidi ya ahlul bait, na hili ni kundi ambalo lilikuwa liko mukabil na arrafidha, kwa sababu Rawafidh wao walifikia kiwango cha kuvuka mipaka kwa ahlul bait, na mifano tumeitaja namna vitabu vyao vinavyovuka mipaka. Miongoni mwa mambo hayo, wanawanyanyua baadhi ya ahlul bait ambao wao wanawaona ni katika ahlul bait peke yao, wanawanyanyua na mpaka kuwapa daraja kwamba wao ni bora kuliko mitume wa Allah, kwamba watu hao ni bora kuliko manabii. Na haya wanayazungumza wazi kwenye vitabu vyao, viwe ni vya Kiarabu, vya Kiingereza, vya Kiswahili. Haya wanayazungumza wazi kwamba mtu kama Muhammad al-Baqiri au Ali bin al-Husayn Zainul Abidin ni bora kuliko Musa alayhi salatu wassalam, kwamba Musa al-Kadhim na Ali al-Hadi, Ali al-Ridha, Muhammad al-Hasan al-Askari hawa ni bora kuliko Ibrahim, kuliko Nabiullah Khalilur Rahman Ibrahim. Wanahesabu kwamba maimamu wao wana fadhila kubwa na ni wabora kuliko mitume ya Allah.
Wanafanya istithna baadhi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwamba maimamu ni bora kuliko mitume wote kasoro babu yao tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya istithna hiyo, lakini ubora alionao Hasan al-Askari au alionao Jaafar as-Sadiq, Ibrahim al-Khalili haupati ubora huo. Bali hawakuishia kwenye manabii tu, wanawafadhilisha maimamu wao na kuwafanya bora kuliko malaika Jibril, Mikail na Israfil. Wanazungumza wazi, na katika maneno ambayo pia ameyazungumza Khomeini alayhi min Allahi ma yastahiq, anasema wa inna min daruriyati madhhabina anna liaimmatina maqaman au manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Wa inna min daruriyati madhhabina, katika mambo ya lazima kabisa katika madhehebu yetu sisi Ithna Sharia al-Imamia, anna liaimmatina, kwamba maimamu wetu manzilatan, wana daraja ambayo la yablughuha malakun muqarrab, manzila hiyo hawawezi kuifikia malaika waliokurubishwa, Jibril, Mikail, Israfil, hamalatul arsh na wengineo wote hawawezi kuifikia daraja hiyo ya maimamu wao. Wala nabiyu mursal, wala daraja hiyo hawezi kuifikia nabii yote mursal, awe Musa, Isa, Ibrahim, nani, wote hawawezi kufika kwenye daraja ya maimamu wao hao, ambao hakuna hata mmoja katajwa kwa jina ndani ya Qur'an, lakini daraja zao zimekuwa fauqa manazil al-anbiya. Bali wakasema kwamba daraja ya uimamu ni bora kuliko daraja ya unabii. Kwa hiyo hii ni ghuluu, ni katika sampuli za ghuluu. Kwenye vitabu vya Kiswahili ambavyo vinazungumzia masala ya tafdhilu al-a'immati ala al-anbiya, ni kitabu Mikesha ya Peshawar, pia wametaja wazi kabisa kwamba hiyo ndio itikadi yao. Almuhim, ghuluu hasil, ghuluu wako nayo kwa maimamu wao, bali wengine wakapewa sifa ya kuwa wanajua ghaibu, na bila shaka hiyo ni ghuluu. Wakaanza kuleta tawili, ghaibu ziko mbili, ghaibu hii na ghaibu ile. Na wengine wakapewa sifa ya kwamba wao dhahiri yao ni ubinadamu, lakini undani wao ni uungu. Na haya ni maneno yako wazi kwenye vitabu vyao. Kadhalika, na hiyo ni ghuluu. Kadhalika wakawanasibishia baadhi ya maimamu wao, si baadhi, wote katika maimamu wao, kwamba hawajawahi kukosea wala kusahau tangu kuzaliwa mpaka kufa kwao. Kusahau tu kwao hakuna. Bila shaka hiyo ni ghulu. Sasa ghulu hii wakaikabili watu wanaoitwa Nawasib, na wengi wao walikuwa ni katika watu wa Sham na baadhi ya watu wa Basra. Wakaijia mukabili yake kuwachukia Ahlul Bait. Idhan raddu albid'a bilbid'a, wakaikabili bid'a kwa bid'a. Wakaona ikiwa hawa wamevuka mipaka katika kuwapenda na kuwatukuza Ahlul Bait, sisi tutawakomesha hawa, tutawachukia Ahlul Bait na kuwatukana. Ikawa wanafanya hivyo, na wengi katika Nawasib walikuwa kwa upande wa watu wa Sham, na wengi katika Rawafidh walikuwa kwa watu wa Kufa. Madhahibi hizi na mirengo hii walisalimika nayo watu wa sehemu za Hijazi na nyinginezo, wakuwa hawakuingia katika bidaa hizi, watu wa Makka na Madina na Taif. Lakini Iraq, Sham, hali hizi zilikuwepo. Kwa hiyo watu wa Nawasib ikawa wao wanawachukia Ahlul Bait, na baadhi ya watawala ambao walikuwa wana nasbi, wana chuki dhidi ya Ahlul Bait, Ikawa yatatabaunahum, wanawafuatilia na kuwaua baadhi yao. Ahli sunnah wal jamaa hawakubaliani na hawa wala na hawa, wote wanawapinga, wanaona kwamba hao ni katika ahlul bid'ah. Lakini sasa kwa mtazamo wa nawasib, wale ahli sunna wanaosimama na kuzitangaza fadhaili za ahlul baiti wanaonekana ni mashia, na kwa upande mwingine kwa upande wa Shia, ahlu sunna wanaosimama na kuwarudisha watu katika mstari wa sawasawa, kuwapenda ahlul baiti bila ya ghulu, wanaonekana nawasib. Wazi. Kwa hiyo wewe ukiwa umesimama katika mstari wa sawasawa, ukawaendea nawasib, ukawaambia hivyo mfanyavyo kuwafanyia uadui ahlul baiti si sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia sisi kuhusiana na ahlul baiti wake. Alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu inaitwa Khumma, bima'in yud'a Khumma. Katika khutba yake aliyoitoa akawaambia watu, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni Allah kwa ahli baiti wangu, waangalieni sana ahli baiti wangu. Ukiwasomea maandiko kama hivyo, manawasibi wenye chuki na ahli baiti wa kuita wewe Shia. Na hivyo ndivyo sababu walimpiga Imamu Nasai mpaka ikawa ni sababu ya kifo chake. Imamu Nasai aliandika kitabu kuhusiana na fadhaili za Ali bin Abi Talib. Yuko Shamu, akawa anawasomea watu fadhaili za Ali bin Abi Talib na fadhaili za Ahlul Bait. Wale wakamjia juu, mbona tukusikii ukitaja fadhila za Muawiya? Na wasibu hao. Anasema mimi sipati katika fadhila za Muawiya. Imam Nasai akasema hivyo. Basi wakampiga piga piga piga, akizunguka huku wanampiga. Imam min a'immati dunya, falaqamuhu wa darabuhu, wakampiga. Na hii ndio sera ya watu wa bid'a popote pale walipo. Itakapokuwa wameshindwa na hujja, wao ukimbilia kupiga, tutakupiga basi. Sasa kama Imamu Nasai ameshindwa kutaja fadhila za Imamu za Muawiya mathalan, ametaja fadhila za Ali bin Abi Talib, simwandike nyinyi? Kwani hakuna anayejua kuandika katika vidole? Shikeni kalamu na nyinyi andikeni fadhila za yule mnamuona kwamba ana fadhila, zikiwa zimethibiti. Sasa wampigia nini? Kwa hiyo akapigwa Imamu Nasai rahimahullahu taala, akatoka pale mahututi, akabebwa mzega mzega, alikuwa anarudishwa, wallahu aalam, alikuwa anapelekwa Madina wapi, akafia njiani kwa kipigo alichopigwa na watu hawa. Kwa hiyo wao hawataki utaje fadhila za Ahlul Bait, na Ahlus Sunna wako tofauti. Ukisoma Sahihu al-Bukhari, ukisoma Sahihu Muslim, ukisoma Jami'u Tirmidhi, ukisoma vitabu mbalimbali vya Ahlus Sunnah wal Jamaa, utakutana ahadith chungu nzima na milango chungu nzima iliyokaa kuzungumzia manaqib na fadhaili za Ahlul Bait radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, Ahl Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imma Ali bin Abi Talib, imma al-Hasan, wa imma al-Husayn, wa imma azwajuhu sallallahu alaihi wasallam. Zote fadhaili zinatajwa, fadhaili za masahaba, haya utayapata ndani ya vitabu vya Ahli Sunna. Bali hadithi zilizopokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib katika vitabu vya Ahli Sunna, kitabu kutubu sita, ni nyingi zaidi kuliko zilivyomo katika vitabu vya Mashia. Hili watu wengi walifahamu, lakini kwenye kitabu chetu Kitanzi cha Shaba tumeyataja haya. Na hadithi wao zao walizozitaja kutoka kwa hao Ahlul Bait na Ahlul Kisaa, mbili tu ndio sahihi, zote dhaifu, zilizopokewa na maghulat. Kwa hiyo Ahli Sunnah wal Jamaa wamesimama katika msimamo wa sawasawa wa kuwapenda Ahlul Bait Lakini nawasibu wanawatuhumu kwamba wao ni mashia. Na kwa upande mwingine Rafidha qatalahumullah, wakiwataja Ahlus-Sunna wanawaita kwa jina la nawasib. Kwa nini? Kwa sababu hawamkufurishi Abu Bakar. Wanaokubali ukhalifa wa Abu Bakar wanasema ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaokubali ukhalifa wa Umar, wanaokubali ukhalifa wa Uthman, na hawatambui kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali. Kwa hiyo hawa ni manawasib, maadui wa Ahlul Bait. Kadhalika Ahlus-Sunna hawakubaliani na khurafati zao wanazoziingiza katika dini na ghuluu wanazozifanya kwa kusema kwamba maimamu ni bora kuliko mitume. Kwa hiyo maadamu hawakubali hivyo Ahlus-Sunna, hao ni manawasib, maadui wa Ahlul Bait. Ikiwa Ahlus-Sunna hawakubaliani na suala la kwamba eti maimamu ni bora kuliko malaika, wao ni manawasib, wanachuki na Ahlul Bait. Ahlus-Sunna hawakubaliani na itikadi ya kwamba maimamu wanajua ghaibu. Kwa hiyo kwa maadamu hawakubaliani na hilo, basi wao ni maadui wa Ahlul Bait. Basi wana vitu vyao ambavyo wamevipanga wao. Wewe ikiwa huna vitu hivyo, basi wewe ushakuwa adui wa Ahlul Bait. Lakini mtazamo huu hauwadhuru chochote Ahli Sunnah wal Jamaa, kwa sababu kinachoangaliwa ni haki na kila mmoja awe katika manzila yake. Sisi tunasema khairu nnas ba'da al-anbiya, watu bora baada ya mitume. Hakuna waliotangulia mitume katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, katika wanadamu na katika majini, hakuna aliyotangulia mitume wa Allah. Kwanza ni mitume. Mtume bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wakifuatiwa na wale watu mitume wengine wanne, wakiwa watano kwa ujumla, ulul azmi minar rusul. Kisha mitume ambao Allah tabaraka wa taala amewataja ndani ya Qur'an 25, mitume 25. Kisha baada ya mitume wa Allah, watu bora ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora kwanza ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha bakia ya wale al-ashara mubashirina bil janna, kisha ahlul badr, kisha ahlul bai'ati ridwan, wale walichukua bai'a katika chini ya mti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha almuhajirun, kisha al-ansar, wa hakadha dawalik. Kwa ahlu sunnah wal jamaa wanaitakidi hivyo, na Qur'ani ina ushahidi wa kutosha juu ya hilo, na ayati zilizokuja kuwasifia muhajirina na ansar ni nyingi ndani ya Qur'an. Na ukiwatazama katika hao maimamu wanaitwa maimamu wa Rafidha, maimamu 12, aliyekuwepo katika muhajirin ni Ali bin Abi Talib peke yake. Yeye ni katika muhajirin, na yeye ni katika sabiquna alawwaluna min almuhajirin. Waliobaki wote si katika sabiquna alawwaluna, la min almuhajirin wala min alansar. Na Allah tabaraka wa taala amewatanguliza hawa sabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar na kuwasifia walladhina tabauhum biihsanin, kwamba radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hiyo hawa ndio watu bora, khairu nnas, khairu umma. Hivi ndivyo wanavyotakidi ahli sunna. Lakini wewe ukiitakidi hivi kama inavyoeleza Qur'ani, wewe ushakuwa adui wa ahlul bait. Kwa hiyo huu ni mtazamo hasi, mtazamo potofu usiofaa kufuatwa, kwa sababu unapeleka kwenye maangamivu. Kwa hiyo nawasibu ni watu waovu, nawasibu ni watu waovu, na sisi tunatabarra na njia yao kwa sababu wanawachukia ahlul baiti, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila hujja wala burhan, kwa chuki na uadui. Na wengine wakishirikiana pamoja na Rawafidh wakawaua baadhi ya ahlul bait. Na Hasan hakuuawa ila na watu wanaitwa Mashia pamoja na wanawasibu wakishirikiana nao. Kadhalika Al-Hussein, kama tulivyosoma katika durusi zetu, na wao hili hawawezi kulipinga wala kutabaraa nao kiilmu.
Kwamba mashia ndio waliowaua Ahlul Bait, waliomuua Al-Hussein na baadhi ya watoto wake na watoto wa ndugu zake. Wao ndio waliomuua na wao ndio wanaolia. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anaendelea sema, wayumsikun ahli sunna kadhalika wanajizuia amma shajara baina sahaba, kwa yale yaliyotokea baina ya masahaba katika mambo ya ugomvi. Shajara kwa maana ya yale ambayo wamekhtalifiana, watanazaa alayhi. Wayumsikun, na ahli sunnati wal jamaa wanajizuia amma shajara baina sahaba, kwa yale yaliyozalikana katika mambo ya ugomvi katika masahaba. Hawakai wakaanza kutaja fulani ikampiga fulani, fulani ilikuwa hivi, fulani ilikuwa namna hii. Angalia, Muawiya alipigana Ali bin Abi Talib, Bibi Aisha radhiallahu anha alipigana na Muawiya na Ali bin Abi Talib, Talha, Zubairi, kadha. Ahli sunna katika majalisi zao hawakai wakaanza kuyazungumza haya kwa urefu na mapana, maddan wa jazra. Wanazungumza ile iliyokuwa haki, kisha hujizuia. Haina maana kwamba watu hawataji kabisa, na lau ingekuwa ndio hivyo basi vitabu vya tarikhi visingeandika. Lakini tarikhi ya ahli sunna, vitabu vyao katika vitabu vya tarikhi vinataja matukio mbalimbali yaliyotokea ya utesi, yani matukio ya ugomvi baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanayaacha hivyo hivyo. Hawayafanyi kwamba ndio majlisi, ndio mazungumzo katika majalisi zao. Ikawa mwanzo mwisho ni kuhusiana na hayo yaliyotokea. Hupata ibra kwa watu kutokujiingiza katika fitna. Kinyume cha Rafidha wanasema hapana, yale yaliyotokea baina ya masahaba tutayazungumza. Tayib, sisi tunaweza kubaliana wao katika upande wa kimjadala kwamba haya tuyazungumze, lakini yasizungumzwe ile yale yaliyothibiti. Msitajie riwaya za kina Abu Mikhnaf, riwaya za kina Muhammad bin Umar al-Waqidi, msitajie riwaya za kina Suddi na hao mnaowakataa wengine wakina Saif bin Umar al-Burjumi, msituletee riwaya zao, alafu mtuletee habari. Sasa mtazitoa wapi? Na ukiangalia matukio yale ya fitna na matukio ya ugomvi kwa kiasi kikubwa yamenukuliwa na akhbariyun, na wengine ni muttahamuna bilkadhib, wanahabari ambao wengi wao walikuwa wakituhumiwa kusema uongo, ndio walionukuu matukio haya. Leo ukisoma kitabu cha Kishia cha Tarikh, Tarikhul Yaqubi, anayataja matukio haya bila isnad, asema tu kama yeye alikuwepo, anaeleza tu ilikuwa hivi, na kuongeza chumvi na kupunguza na kuweka hiki na kujenga sura mbaya. Sasa ikiwa Uislamu unakwenda kwa sampuli hiyo, maelezo kwa sampuli hiyo, Uislamu hauwezi kusimama. Kila kitu kinachozungumzwa kinatakiwa kiwekwe katika mizani, na ukitaka kuweka matukio ya kihistoria kwenye mizani utakuta matukio mengi yana upungufu. Na sisi tumeweka utaratibu wa namna ya kuweza kuyazungumzia matukio ya kihistoria. Kwa hiyo kama ikiwa utaratibu huo huuwezi, kaa kimya. Ikiwa utaratibu huo huuwezi, kaa kimya. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu chake Tarikhul Umami wal Muluk, matukio yote aliyoyataja ameyataja kwa isnadi zake, na pia akatoa tahadhari kabisa, akasema yale yote yaliyotajwa humu ndani, ukiona kwamba kuna mambo ambayo hayakubaliani na ile roho ya Uislamu na nafsi haimili, haikubaliani na hayo, basi sisi tumeyataja kama tulivyoletewa tu. Sisi hatuyaitakidi, lakini tumetaja kama tulivyoletewa. Kwa hiyo wewe angalia isnadi zake, wewe angalia isnadi yake iko vipi, soma. Ukiona isnadi yake kuna kadhabu, basi ujue kwamba ni hao, sio mimi. Mimi nimeandika vile nilivyoletewa habari basi. Na wenzetu waliotangulia walikuwa na tahafudhi hizo. Kuna mmoja katika masahaba anasema, alikuwa anasimulia jambo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa arnab.
Kwenye meza yake aliletewa zawadi ya nini? Ya arnab, ya sungura. Kuna mtu akawa amshadidia, amwambia, anamuuliza, je, alimla? Yule bwana akasema kwa sababu kashaweka kwenye meza, basi angesema ndio alikula. Lakini yule bwana akasema hapana, mimi sikumuona, lakini kaletwa. Kula saa mimi sijui, mimi nilichokifahamu mimi ameletwa. Tofauti na watu wa kileo, nikwambia atakuwa kala tu, huyo atakuwa kala tu. Taibu, huyu akishasema hivi, yule mwingine ananukuu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa zawadi ya arnabu akamla. Mwingine amekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo linapambwa. Mwingine anasema alimchemsha kwanza akamla, mwingine alikula wa kuchoma, hivyo hivyo. Habari inakwenda mpaka inakuwa sasa, ingekuwa ni watu wa kileo, lakini wao wana tahafudh. Umemuona? Hapana, mimi nimesikia tu, mimi sikumuona, nilichokiona mimi ni hiki. Wao husimulia vile wanavyoviona, na kama jambo amesimuliwa pia asema hili mimi mfanya kuambiwa tu, lakini mimi sikuona. Sasa al-Imam Ibn Jarir al-Tabari matukio mengi katika kitabu chake, kitabu cha tarikh, yeye husimulia vile alivyoambiwa na awataja wale waliomwambia. Kwa hiyo wewe wajibu wako ni kuwatafuta hawa waliomwambia ni kina nani. Na matukio mengi ya fitna wakina Muhammad bin Umar al-Waqidi wana mkono. Na ukitaka kujua hilo, angalia matukio kuanzia mwaka 34 Hijiria, 33 nyuma kidogo na 34, alafu ndile 35, 36 mpaka kufika 40 na 41, utaona maajabu, kwa sababu hapa ndio kwenye kipindi cha fitna, ndiko kwenye kipindi cha fitna zilipoanza, kuanzia thuwar waliokuja kutoka Masri, kadhia za kuuawa Uthman, na baada ya hapo mpaka kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha na watu kukutana katika vita vile vya Jamal, na baada ya hapo Muawiya bin Abi Sufyan wa Sham radhiallahu anhu kutoka na jeshi lake na watu wa Kufa, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na watu wake, watu wakapigana katika vita vya Siffin na mambo yaliyotokea hapo. Na baada ya hapo kadhia ya tahkim, hukumu iliyopita baina yao ya sulhu, kujitenga kwa watu wa Naharawan, makhawarij wale wa Naharawan na Haraura, na kadhia zilizotokea baada ya hapo, kuuawa Ali bin Abi Talib, matukio ya sulhu na kujiuzulu kwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib na Amul Jamaa, na mkataba wa kujiuzulu kwake na kumwachia Muawiya madaraka. Na baada ya hapo wakati wa Muawiya radhiallahu anhu na utawala wake, kuuawa na kuja kutawala Yazid na maelezo kuhusu Yazid ibn Muawiya, na baada ya hapo mpaka kuuawa Al-Hussein katika mwaka wa 60 61 Hijiria. Basi ukisoma habari hizo katika vitabu hivi utaona namna matukio yale yanasimuliwa. Watafute wale wasimuliaji, utaona kwamba ni kina nani. Je, habari zapata mtiririko na muunganiko wa sawasawa? Sasa huyu ametaja kwa asanidi, sikwambii huyo muarikhi wa Kishia anaitwa Al-Yaqubi au Al-Mas'udi mwenye kitabu chake Al-Muruju Dhahabi, hawana isnadi hata moja, ataja tu. Sasa utayazungumza vipi mambo ya ugomvi yaliyopita baina ya masahaba bila ya kuzitazama riwaya? Kwa hiyo ndio Ahli Sunnah wal Jamaa wao wameweka msingi huo. Kama kweli tunataka kuyazungumza, basi tuyazungumze yale yaliyothibiti, lakini kwa lengo la kupata faida. Na bila shaka pamoja na kufanya hivyo, Ahli Sunna hawaipotezi haki ya wenye haki. Kwa mfano matukio yaliyojiri baina ya Muawiya na Ali bin Abi Talib, Ahli Sunnah wal Jamaa wanazungumza wazi kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu rabi'u al-khulafai ar-rashidin, wanne katika wale makhalifa waongofu, alikuwa katika haki na Muawiya alikuwa amekosea katika lile. Sasa wataka nini zaidi ya hapo? Mpaka watu waseme kwamba kafiri, Ndio sasa wewe waridhika, sio? La, Ali bin Abi Talib mwenyewe hajasema kwamba ni kafiri, na watu wake walikuwa wakimtukana Muawiya na wakataza, msiwe sababun, msiwe sababin, mkawatukana watu. La, msiwatukane wale. Ali bin Abi Talib alikuwa akiwakataza, kisha akisema mwanzo wa kudhihiri vita baina yetu na ndugu zetu wa Sham, asema na vita vilivyodhihiri baina yetu na ndugu zetu wa Sham, akimkusudia Muawiya bin Abi Sufyan na watu wake, ni kwamba kwanza wao na sisi, sisi hatuwazidi wao kwa lolote na wao hawatuzidi sisi kwa lolote. Sote sisi Mola wetu ni mmoja, dini yetu moja, na kibla chetu ni kimoja. Ni uadui tu umetokea baina yetu na kutokufahamiana, sintofahamu imejitokeza, lakini sote sisi ni ndugu. Na hili lawezekana wakapigana watu wa pande mbili, lakini wote wakawa Waislamu. Ikawa ni kwa ijtihadi, huyu kapatia na huyu kakosea, na huyu kapatia na huyu kakosea, lakini wote wakawa ni Waislamu. Kitu cha msingi wanatakiwa wasuluhishwe, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahum bil'adl wa aqsitu bainahuma bil'adli wa aqsitu فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Allah tabaraka wa taala anasema yakiwa makundi mawili katika waumini, akasema taifatani, makundi yakitokea makundi mawili katika waumini yakipigana, faaslihu bainahuma, fanyeni sulhu baina yao, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, likiasi likifanya uadui, likifanya baghi, likifanya dhulma kundi moja dhidi ya jingine, faqatilu allati tabghi, lipigeni lile lilifanya uadui, hatta tafia ila amri llah, lipigeni lile lilifanya baghi, dhulma na uasi, lipigeni mpaka lirudi kwenye amri ya Allah. Faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah fa in faat faaslihu bainahuma biladl wa aqsitu, likirudi kundi hilo katika haki, basi suluhisheni baina yao kwa uadilifu na fanyeni uadilifu, fanyeni insaf. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Kwa nini? Innama almu'minuna ikhwa, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, kwa hiyo fanyeni sulhu baina ya ndugu zenu. Kwa hiyo ilitokea hivyo kundi moja, taifa alula taifat Ali bin Abi Talib wa taifatun ukhra taifat Muawiya, haulai shi'atu Ali wa haulai shi'atu Muawiya. Hili ni kundi la Ali na hili ni kundi la Muawiya. Na bila shaka kundi la Muawiya lilikuwa katika baghi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ammar bin Yasir, sataktuluka fi'atun baghiya, ya Ammar, ewe Ammar, sataktuluka fi'atun baghiya. Ndio ile maana fa in baghat, litakuwa wewe kundi lilohasi. Na Ammar bin Yasir alikuwa katika kundi la nani? Kundi la Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo watu wa Muawiya walipokuja na jeshi lao wakapigana, wakapambana na kundi la Ali, aliuawa Ammar bin Yasir katika waliuawa. Baadhi ya masahaba walitoka wakahama kutoka kwenye jeshi la Muawiya, yani baadhi ya wapiganaji. Tayib, kwa sababu katika masahaba, pamoja na wingi wa masahaba waliokuwepo, huwezi kuamini kwamba masahaba walioshiriki katika vita vya Siffin hawafiki 30. Wengine wote wakasema sisi tutajizuia, kina Abu Huraira, kina Ibn Umar, lakini mashia wanawatukana. Kwa nini? Walikuwa waoga. Lakini Ibn Abbas alikuwa katika upande wa Ali bin Abi Talib, na kina Ammar bin Yasir, masahaba takriban 30 hivi. Wengine wote mamia masahaba wametulia majumbani mwao, wasema hii ni fitna, zuieni mikono yenu. Wakawa wamejitenga wengi wao kwa Madina na Makka, hawataki kuzungumza chochote, na vita huko vinaendelea. Kwa hiyo akauawa Ammar bin Yasir. Sasa baadhi ya watu waliokuwepo kuona Ammari ameuawa na aliomuua ni watu wa Muawiya, wakahama, wakasema kumbe sisi tu kwenye batili, ilikuwa hawajajua, kumbe sisi tu hakuko katika haki, wale kwenye haki. Wakahama kutoka huku wakaenda kule.
Kuna baadhi ya watu katika jeshi la Muawiya wakasema, lakini waliomuua ni wale waliomleta, kama msingemleta sisi tusingemuua. Taawili hiyo ya kijinga, sio? Wakabaki katika msimamo waliokuwa nao. Sasa yote haya yamerekodiwa na Ahli Sunnah wal Jamaa kwamba yametokea, na kweli upande wa Muawiya ulikuwa ni fi'atun baghia, na Allah anasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, likiasi kundi moja dhidi ya jingine lipigeni lenye kufanya baghi mpaka lirudi kwenye amri ya Allah. Fa in faat, likirudi, fa aslihu bainahuma biladli wa aqsitu. Kwa ndio hukumu wake hapo. Hakuna masala ya takfiri kwamba kafiri huyu laanatullahi alayhi, shajaratun mal'una, kadha wa kadha. Haya yote yamekuja ni kutokana na ile ghuluu na tashjii ya watu wa batil katika kuyatengeneza matukio ili yaonekane kwamba yao katika sura ya upotofu. Ahlu sunnah wal jamaa wanayazungumza matukio haya kama yalivyozungumzwa na Qur'an. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alipomuona Al-Hasan akaishiria akasema, inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina at-ta'ifataini al-'azimataini min al-muslimin. Huyu mtoto wangu huyu Hasan huyu ni bwana mkubwa, huyu atakuja kutengeneza kufanya sulhu baina ya makundi mawili katika umati wangu wenye kupigana, makundi mawili makubwa katika Waislamu. Kisha ikatokea kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 60, mwaka wa 41 Al-Hasan bin Ali ajivua madaraka ambayo alikuwa amerithishwa, amepewa kwa kumrithi babake. Baada ya kuuawa Ali bin Abi Talib mwaka wa 40, wakamvisha utawala ule nani? Al-Hasan, akamwambia wewe ndiye utakayekuwa mtawala sasa baada ya baba yako, sisi tuko nyuma yako, wanajeshi, kila kitu, silaha, mali, mpaka magavana amewarithi katika miji mbalimbali. Ana uwezo wa kuingia kwenye mapambano, akaendelea mapambano kama alivyofanya baba yake, na jeshi lake ni kubwa. Lakini akatazama akaona, hapa nikiingia tena kwenye mapambano, nikilazimisha lazima mimi nitawale, Waislamu wengi sana watakufa. Na huu ni utawala tu, mwache atawale Muawiya. Akaingia mkataba, akakaa na Muawiya, akazungumza naye, akamwelezea kwamba mimi niko tayari kujiuzulu, nikuachie madaraka. Akaachie madaraka mwaka wa 41. Waislamu wote wakawa wako chini ya nani? Ya Muawiya. Ikawa Muawiya ndiye amiri wao almu'minin, na cheo hicho akawa amepewa na Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Hasan akawa ni raia tu wa kawaida. Wale watu waliokuja nao katika jeshi la baba yake ambao ni mashia wake ndio waliompiga mkuki wakakita mpaka kwenye mfupa wake katika paja. Wamemkita mkuki kwenye paja lake mpaka ukagusa katika mfupa wa paja. Akamwambia umekufuru wewe kama alivyokufuru babako. Utakuwaje umpe Muawiya utawala? Mashia wake. Ndio akasema maneno yake maarufu ambayo katika vitabu vya Shia pia yamo. Akasema wallahi inni la ara anna Muawiyata khairun li min haulai yaz'umuna li shi'a. Ha? Wa inni la ara wallahi inni la ara anna Muawiyata khairun li min haulai yaz'umuna annahum li shi'a aradu qatli. Mpaka mwisho maneno yake. Asema mimi naona ya kwamba wallahi naona kwamba Muawiya kwangu mimi ni bora kuliko hawa wanaodai kwamba ni mashia wangu. Wanataka kuniua. Wanataka kumuua bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu si imamu. Na nyinyi mnasema huyu imamu ni maasum, hafanyi jambo lolote isipokuwa ni kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, hajawahi kukosea tangu amezaliwa mpaka kifo chake, hajawahi kusahau. Sasa hapa imekuwaje tena? Hili si kosa? Uongozi wa Waislamu ampa mtu kafiri au atawale Waislamu. Kwa hiyo walipoona sasa jambo hili limetokea, ndio wakamvamia, wakampiga mkuki, wataka kumuua. Sasa mimi naona kwamba Muawiya ni bora kuliko hawa wanaojidai kwamba ni mashia wangu, hawana chochote, wataka kuniua. Tena sio kuniua tu, wanahabu thaqli, wakaiba mizigo yangu pia, wamemwibia.
Qatalahumullah, watu waovu kabisa. Utakwenda kumweleza nini Allah tabaraka wa taala? Wamewaibia maimamu. Pamoja na uovu, na utajua kwamba maswahaba walikuwa watu wabaya, lakini hatujasikia mtu kamuibia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume kaeka pochi yake, mtu akaja kaikwapua kaenda naye. Hao wamefanya. Kwa hiyo tunasema kwamba tunajizuia sisi yale yaliyojiri baina ya masahaba, na wala haina haja kuyachambua na kuyaeleza na kufanya hivi na, kwa sababu kuna mengi kama atakavyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mengi katika hayo ni uongo, yako kinyume kabisa na hali halisi ilivyokuwa. Wayaqulun, na Ahlus-Sunna wanasema inna hadhihi al-athara almarwiyata fi masawihim, kwamba athari hizi zilizopokewa kuhusiana na uovu wao, uovu wa masahaba, minha ma huwa kadhibun, ziko katika athari hizo, riwaya hizo ambazo ni za uongo. Wa minha ma qad zida fihi wa nuqis, na zipo katika hizo ambazo zimeongezwa na kupunguzwa. Wa ghuyira an wajhihi sarih, na ziko zilizobadilishwa katika wajihi wake uliokuwa wazi zaidi, uliokuwa wazi. Watu wamebadilisha maneno, yani kuna baadhi ya mambo hayana asili kabisa, yanatajwa kwa sababu ya chuki na watu wakaweka hadithi. Mpaka kulikuwa na daru dharbi, kuna watu wa fraudi maarufu wao kazi yao wao kutunga habari tu. Wallahu a'lam. Naomba adhini muadhin. Tumalizia na kipengele, maana darasa hii inaonekana inshallah kukamilika kwake pengine itakuwa ni katika darasa ifuatayo ya kesho. Wasahihu minhu, na yaliyo sahihi katika hayo, hum fihi ma'dhurun, wao katika hayo ni wenye kupewa udhuru. Imma mujtahiduna musibun, imma watakuwa wamefanya jitihadi wakapatia. Wa imma mujtahiduna mukhtiun, na imma watakuwa ni wenye kufanya jitihadi wakakosea. Kwa hiyo yale ambayo yametokea baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya radhiyallahu anhuma ajma'in yametokana na ijtihadi na ta'wil, na hapana shaka kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa karibu na sawabu kuliko Muawiya, bali tunazungumza wazi kabisa kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa amepatia na Muawiya amejitahidi akawa amekosa. Na ushahidi wa hilo ni hadithi tuliyotangulia kuitaja pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia Ammar, waiha Ammar taqtuluhu alfi'atu albaghiya. Hadithi kaipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba Ammar atauawa na alfi'atu albaghiya, kisha ikawa kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Ammar akauawa na watu wa Muawiya, kwa sababu ilikuwa ni kundi ambalo limeasi kumwasi imam ambaye alikuwa ni Ali wakati huo, lakini walifanya ta'wil, na ndio maana baadhi yao walipobainikiwa wakatoka wakahama kutoka upande mmoja wakaenda jeshi la pili. Na mingine katika hayo, katika ambayo yatokea katika masahaba ni yale ambayo yametokea kwa wao katika mambo mabaya, lakini yametokea kwa ijtihadi na si masala ya kubeza kama alivyofanya mwenye kitabu Al-Ijtihad wa Nas, ikawa anadodosa dodosa baadhi ya vitu vilivyothibiti na ambavyo havikuthibiti kutoka kwa masahaba, akidai jitihadi na kufunga mlango kwamba hilo si kwa ajili ya jitihadi, ni hawa ya nafsi. Tayib, wa hum ma'a dhalik, na wao ahli sunna pamoja na hayo yote, la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabi ma'sumun an kaba'iri al-ithmi wa saghairihi, hawaitakidi kwamba kila mmoja katika masahaba amekingwa na makosa, amekingwa na madhambi makubwa na madhambi madogo. Hakuna anayetakidi hivyo kwamba masahaba hawakosei, bali wao wanaitakidi kwamba masahaba ni wanadamu wanakosea, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kunasibishwa na makosa. Khata katika wizani wa faal hauna maana ya mubalagha, Hapa ina maana ya nisba, ay kullu bani adama mansubun bil khata, kila mwanadamu ni mwenye kunasibishwa na makosa. Kwa hiyo si kila wizani wa faal unakuja kwa maana ya mubalagha kwamba kila mwanadamu anakosea sana, la. Hapa kullu bani adama khata'un, khata'u kwa maana ni mansubun bil khata, wa khairul khata'in, na bora ya wale wenye kukosa ni at-tawwabun, ni wale wenye kutubu. Kwa hiyo wao si masumun, bali isma iko kwa umoja wao. Ikiwa wao wataafikiana katika jambo, basi tutasema kwamba ijmaa yao ni hujja na ni maasum, imekingwa. Ikiwa wao wameafikiana katika jambo fulani, basi ijmaa yao hiyo inakuwa ni hujja. Ama mambo ya mmoja mmoja inatokea kwa wao makosa ya kibinadamu, na mmoja katika wao anaweza kufanya madhambi na Allah tabaraka wa taala akamsamehe kwa sababu mbalimbali ambazo zitatajwa katika sehemu ifuatayo. Madhambi yanaweza kujitokeza, lakini katika darasa ya kesho insha Allah tutakuja kuona namna ya tamhisati zilivyo katika madhambi. Watu wanafanya madhambi, lakini huyu na huyu ni tofauti katika kufanya kwao madhambi, na pengine dhambi waifanyayo ni moja, lakini Allah tabaraka wa taala akawachukulia tofauti watu hao, si kwa sababu ya dhulma, kwa sababu ya uadilifu, kwa sababu ya uadilifu na fadhila yake subhanahu wa ta'ala. Na haya tutayaona insha Allah na maelezo ya ziada ambayo tutakayotoa kuhusiana na masala ya dhunub. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali kama yapo? Kuna maswali? Hakuna maswali. Hebu weka spika ndani afu ndio hizi. Kuna kitu nataka nizungumze. Naam.
Hawa walikuwa wakati wa Muawiya au wakati wa Zaid? Na walikuwa wakati wa Muawiya au wakati wa Zaid?
Wakati wa Yazidi unakusudia?
Yazid, naam. Walikuwa wakati
Katika wote, katika nyakati zote walikuwepo nawasib.
na wakati walipokuwa wakiwatukana Ahlul Baiti, Ahlus-Sunna kwa upande wa Muawiya au Yazid walikuwa wakichukua hatua zipi?
Kwa maana kwamba walikuwa wakiwapiga au walikuwa wakiwarudi au ilikuwaje? Watu walikuwa wakitunga uongo kuwasingizia Ahlul Bait kwa sababu kipindi cha fitna. Kipindi cha fitna na watu kuuana, kwa sababu kila wakati una fitna zake. Kila wakati una fitna zake. Kuna kipindi katika umma huu fitna ya kuua ni kitu kidogo tu. Mtu anaweza asinywe pombe, asizini, asicheze kamari, asile riba, akawa na ifa katika mambo yote. Qiyamul layli haachi. Lakini kukuua ni jambo jepesi, mara moja atakuua. Kwake yeye kukuua si tatizo. Na haya yalipita sana kwenye asri zilizopita huko nyuma kuliko sasa. Sasa hivi sura hii inarudi tena. Lakini kam min as-sulaha, kam min as-salihin, watu wangapi katika watu wema waliuawa kwa sababu tu kwamba kamili huku na huyu kamili huku. Watu wameuawa wengi sana bila sababu yoyote wengine. Kwa hiyo hali hiyo ya fitna ilikuwepo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakieneza uovu na wengine wakimtukana Ali bin Abi Talib, na upande wa Ali wako walikuwa wakimtukana Muawiya, na laana watu wakilaaniana. Tumefahamu? Ahli Sunna wal Jamaa wao walikuwa wakijitahidi kueneza fadhila za Ahli Sunna, za masahaba na fadhila za Ahli Bait. Ndio hatua walikuwa wakiitumia. Na katika asri fulani ya riwaya ilipofika na kukomaa, hasa kipindi cha Imam Ahmad, wao walikuwa wakiwasema vibaya kabisa Nawasib, kadhalika Arrawafid, na wakitahadharisha baadhi ya watu kuchukua hadithi mtu fulani nasibi, au wengine rumia bin nasbi, hutajwa kabisa kwamba huyu ametuhumiwa kwa nasb, na nasbi inahesabika ni bid'a, ni miongoni mwa watu wa bid'a. Mtu akiitwa ni nasibiyun anahesabika kwamba ni mubtadi. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo ilikuwa ikichukuliwa. Naam,
Kuna kundi lolote la mashia ambalo itikadi zao haziwatoi katika Uislamu?
wapo, lakini si wote.
Kwa sababu kila mashia walivyo utakuta makundi yao mengi yako katika kufuru zaidi. Mfano ukilinganisha Nusairia, Duruz na Ithna Asharia, utakuta Nusairia na Duruzi ni ashad kuliko Ithna Asharia. Nusairia na Duruzi wengi wao ndio wale ambao katika nchi za Syria wanaita Alawia, Mashia Alawia. Wale wa Syria wale ni Mashia Nusairia, wale makufar kabisa. Kadhalika Mashia Ismailia na makundi yao yote, Bahra na Agha Khan, wote hao ni katika makundi ya kufra. Ukilinganisha na Ithna Asharia utakuta Ithna Asharia wana afadhali, lakini hawana afadhali yoyote, ni akhbathu tawaif. Kwa hiyo ukiwalinganisha wao na Zaidia utakuta Zaidia wana afadhali, na hatujaona katika maulama wa Ahli Sunna wakiwakufurisha Zaidia, hawajawakufurisha. Lakini kundi katika mashia Zaidia limekwenda pia vile vile na msimamo wa Shia Ithna Asharia Rawafidh, lakini wapo waliobaki katika uzaidia wao na hakuna aliwakufurisha wao. Wallahu a'lam. Naam,
Hawana wasifu mpaka leo wapo au walishapotea?
ni kundi ambalo limefutika kwa kiasi kikubwa sana, halina mwelekeo. Sidhani kama mpaka leo kuna watu maadui wa Ahlul Bait, lakini kwa mtazamo wa Shia bado wangalipo, nao ni mawahabi, wanawaita nawasib, na si mawahabi, Ahli Sunna wote ni katika nawasib. Wewe ukiswali ukifuata swala ya Mtume sana sana, wewe bado waswali swala ya Kibani Umayya, swala ya kinawasib, yani ukiwa umefunga mikono, umenyosha kidole wakati wa tashahudi, ambao wewe waswali swala ya Kibani Umayya, swala ya kinawasib, swali swala ya Ahlul Bait bwana, mpaka swali na kidongo cha Karbala pale mbele, utakuwa sasa wewe ndio umefuata sunna.
Sana. Kuelezea kwamba katika kipindi kilichopita kulikuwa na juhudi zinafanywa na wale upande wa Ahlus-Sunna katika kubainisha haya, hasa katika upande wa kupokea habari na nyingine. Sasa wakati umekwenda, hizo wakati tuliokuwa nao haupo, hakuna hatua kama zile za upokeaji wa habari kama hivi, kwa hatua za madarisi, kwa sehemu kubwa watu kaa katika durusi au katika hizi hatua za kimarhala. Sijui wanachuoni Ahlus-Sunna kwa sasa hivi katika kusomesha baadhi ya mambo haya, labda katika zile tuchukulie mfano durusi zao au mfano hizi marahili leo fundisha, na kwa nyingine walisimama Ahlus-Sunna wakakaa kwa muda mrefu. Sijui unalizungumzaje ili ya kufundisha hizi, yani ubainishaji kama ule ulikuwa ufanyika siku zile, lakini kwa njia hizi za sasa hivi sijui zikoje. Nakusudia hizi hasa katika sehemu za madarisi hizi, yani wanachuoni sijui wanasimamia,
Yani kusukubainishwa mashia, sio?
yani ubainishaji ule ambao unazungumza kwa wakati huo unaonekana ilikuwa ni mambo yalikuwa makali, yani watu wakali katika kusimama, kwa sababu kuna watu wanazungumza maneno mfano kama kwamba sijui akina Khomeini kwenda Maka wamefanya hivi, yani kuna mfano kama vile watu wanaharakati na nini, mbona wanachuoni wamekaa kimya nini? Sasa labda sura ile ya kueleza wanachuoni wanachokibainisha na mambo kama hayo, yakiingia kama ile tukio la Khomeini kama ni imethibiti na msimamo waliokuwa
Khomeini alikwenda fanyaje?
kama alikwenda hija akazungumza maneno sijui machafu, mara alifika Madina msikiti wa Mtume,
Alikuwa sio Khomeini, alikuwa ni Rafsanjani.
yani tukio linatajwa.
Rafsanjani alikwenda Madina, alipofika kwenye kaburi la Abubakar akatema mate pamoja na Umar. Yani ule usawa kwamba hapa ndio kwenye kaburi la Abubakar na Umar, akatema mate. Akatema hivi. Alafu kuna maneno machafu akazungumza. Lakini Al-Hudhaifi hakumwacha, alitoa khutba kali sana. Kwa sauti, nadhani nilikuwa nayo ile khutba muda mrefu, na kitabu sasa ile khutba yake nilikuwa niko nacho pia kilitolewa. Almuhimu nataka kusema kwamba kwa mujibu wa swali lako uliouliza, juhudi za kupambana na ushia kwa upande wa Ahli Sunna zimekuwa ni juhudi binafsi sana kuliko kuwa juhudi maalum za kidaula au za hayati maalum, labda sehemu maalum, vitengo maalum vimehusishwa kwa ajili ya kupambana na ushia. Hili jambo limekuwa yani shibhu maadum, na kama juhudi zipo basi itakuta hazikidhi mahitaji, kwamba hizi ni juhudi maalum kwa ajili ya kupambana na ushia ulimwenguni. Utakuta hizi juhudi tuweza kufanya kama vile hazipo kutokana na juhudi ambazo wazipanga mashia za kuueneza ushia ulimwenguni.
Juhudi zao wao za kueneza ushia zimeanza tangu mapinduzi ya Khomeini, kuanzia 79, 80, 81 mpaka alipouawa Khomeini. Na baada ya hapo wao wakawa wanaendeleza juhudi zao hizo, wakajitanua katika nchi za Khalij, nchi za Gulf zile na nchi yake na baadhi ya nchi za Afrika, wakajitanua sana na ushia ukawa unaenea. Sasa ukilinganisha na juhudi zilikuwa zinazotolewa, nyingi katika juhudi hizo ni juhudi binafsi, na baadhi ya vyuo utakuta baadhi ya wanafunzi wanasomeshwa tu katika mitaala yao namna ya mashia na itikadi zao na nini, lakini si ile kwamba ni juhudi rasmi sasa muasasati ilmia zinafanya kazi za kupambana na ushia. Kinyume na mashia wao wanapojitanua, wao hutumia serikali yao hasa na bajeti maalum ya kueneza ushia, bali kila penye ubalozi wa Irani basi pana kitengo cha kueneza ushia katika nchi. Sasa unaona kama katika Tanzania ukianzia Bilal Muslim Mission mpaka Leitra Foundation na vyuo vyao, IBC, Ahlbeit, ile Arusha kule, kadhalika Muasasat Ahlbeit na miasasati mingine, utakuta imewekwa maalum kwa ajili ya kuutangaza ushia. Iko miasasa ambayo inafadhiliwa kutoka Kuwait na iko ambayo inafadhiliwa kutoka Irani moja kwa moja. Kwa hiyo kusema ukweli, kuna hitaji juhudi zifanyike, hata kama ni juhudi binafsi. Watu watakiwa watoe juhudi ya kupambana kwenye uandishi zaidi na kwenye kuwasomesha watu watahadhari na ushia. Lakini kama utaachiwa ushia hivi hivi na hawa baadhi ya mashehe walivyo katika miji na madarisi zao, ikawa wako kimya, wao wenyewe wanaangalia mambo yao tu, wanakula chafi tu, ha? Kula chewa chafi nini, ha? Ikawa wanakula samaki tu ajili ya mapilau yao. Baada ya miaka 10 itakuwa kama Tanzania si Tanzania hii unaijua wewe, itakuwa ni Tanzania ya ushia. Kila mji na kila kijiji wao wanaingia kila mahali, na system zao wanazifuata, wana mission na vision zao, sio kama vile kanisa Katoliki kuingia vijijini na mashambani, wakaweka huduma za jamii, wakajenga misikiti, hata kama hakuna mtu wataweka mwalimu, watalipwa mshahara. Wanasubiri kwa miaka ijayo, mashia wa baadaye miaka ijayo watakaokuja baada ya miaka 20 watakuja kuingia kwenye misikiti hiyo. Mfano ni misikiti ya Pongwe. Pongwe hapo wana misikiti kama 6 na mingine haina watu kabisa, haiswaliwi, lakini wanasubiri waumini wa baadaye watakaokuja. Mmoja ni msikiti wa huku, sijui kama waswaliwa ule msikiti. Sheikh Mahmud uko jirani nao, watu waswali pale alfajiri, si swala yoyote inaswaliwa, lakini msikiti upo. Sikwambii msikiti huko Maranzara, sikwambii msikiti wa huko Kinango, eh? Kuna msikiti Kinango kwa hakuna hata mtu mmoja. Pengine baada ya miaka 20 watu ndio watafika huko.
Sasa
Lakini wao wanajenga kwa sababu pesa zinakuja, wanajenga. Hapo uko mbele ya macho yetu tu msikiti huo hapo jirani. Utakuta swala nyingine zapita hapa swaliwi mtu, waswali mwalimu tu. Wana mwalimu wao mmoja tu maneno. Kutwa yuko maskani pale kakaa. Sangine swali peke yake pale. Kutokea munasaba utawaona watametokeza kwa sababu kutaletwa mifuko ya ngano na vitu gani. Lakini watu wamefilisika. Lakini sasa wanaingia vijijini, wanakwenda mbali, wanakwenda huku huko vijijini huko kama ni Zigua, Usambaa huko, Digo, wapi, kote wameingia huko na wana maeneo yao. Wachukua watu tu. Naam.
sambamba na hilo, labda katika rai kwamba na kwa nini isifanyike juhudi binafsi kama ilivyo kwa sisi, kama misafara ilikuwa ifanyike isiwe kama vile, yani kuna misafara hata baadhi ya yani ikhwa wanaenda baadhi ya sehemu, kwa sababu malalamiko yapo. Kama leo kuna kijana mmoja tukamweza asema wamevamia, na kama unavyosema hawa jamaa hawawezi kutetea chochote, si watu wanaodai sunna, sikwambii hao wa bid'a, hata wale wenzetu wanasema kwamba wao wanataka sunna, kama wanapiga pinga dawa salafia, wengine wameelewa hawajaelewa, lakini vile vile hawawezi kukabiliana nao. Sasa sijui kwa nini isifanyike juhudi binafsi za kwenda hata pembeni ya mji tu hapa, miji hii ya kando kando, yakaelezwa, si kama wajibu ile mijadala, lakini kwanza kuwaeleza watu umuhimu wa kusoma na kujua itikadi yao na kuhadharisha baadhi ya nukta kama hivyo. Itapohitajika kupambana, kupambanwe katika taratibu hizo kuwa nzuri. Sijui
Ni jambo zuri, lakini ni jambo ambalo linahitaji mipango, si masala ya kukurupuka. Siku zote watu hufanya mambo kukurupuka, Alafu hawafiki kokote. Mambo kama haya yanahitaji mipango, tumefahamu, na utaratibu. Kwa hiyo ni jambo la kufikiriwa katika markazi yetu, pia ifanyike mipango kama hiyo ya watu kutoka kwa kadiri ya istitaa, isiwe inaathiri katika masomo yetu. Maanake isije ikawa tuwapigania wengine na sisi wenyewe huko ikawa tutakosa sehemu kubwa. Mimi naona katika wakati wa sasa kuzungumza kunasaidia, lakini pia juhudi za kiuandishi zinatakiwa zifanyike kubwa sana. Maanake wewe unapokwenda mahali kufanya da'wa, wazungumza kuhusu Ushia, alafu washa bwana, haya pamphlet hii au kitabu hiki, kaa usome, tokea hiki kingine hiki. Kwa hiyo ana mtu ana maalumati ya kutosha na khalfia katika baadhi ya mambo. Wengine hupenda kusikiliza, lakini wengine pia hupenda kusoma. Na mtu mwingine katika hali ya kawaida hapendi kusoma, lakini ikishatokea hali fulani analazimika kusoma. Sasa kiwepo kitu cha kusoma ambacho kitamuongoza, kiwepo kitu cha kusoma ambacho kitamuongoza. Sasa Mashia wao wamepiga hatua sana katika fani ya uandishi, wamefanya tarjama vitabu vingi, wameandika vitabu vingi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wao wanachokifanya wanavitambaza vile vitabu vyao. Ushia katika baadhi ya maeneo umefika kwa watu kusomeshwa vitabu, kupewa vitabu vya Kiswahili. Kwa hiyo juhudi hii naona ingefanyika ingekuwa ni bora zaidi. Juhudi hii ikifanyika ni bora zaidi. Na hiyo nyingine pia ni bora, ni aula, lakini pia iangalie ratiba zetu, iangalie wakati wetu, uwezo wetu, kwa sababu vitu hivi vinahitaji pia uwezo. Unafahamu? Lakini kama wanafunzi wenye uwezo wa kufanya hivyo, itakuwa wakaamua kufanya namna hiyo, basi chuo chetu sisi hakina kipingamizi katika hili. Ni jambo la kuwekea mipango ili likamilike. Unafahamu? Swala jingine, na kuna maswali mengi yanaulizwa yako nje ya mada, yani au hayana msingi sana katika maudhui. Naam, swali jingine kama lipo. Mmeishiwa? Basi itatosha, maanake muda umekwenda sana. Yale ambayo nilikuwa nataka kuyazungumza pia siyazungumzi tena kwa sasa hivi kwa sababu muda hakuna. Nataka kuuliza tu, zoezi letu la uandishi wa majina limefikia wapi? Maana nilisema wiki hii ndio nilikuwa nipewe zile karatasi. Kimekamilika?